Mwinyi, mwenyekiti wa mashindano ya Wazazi Cup jimbo la Ilala. Leo tuko na mechi ya kirafiki. Je, mmejiandaje kuelekea katika mashindano siku ya Jumatatu?
Tunashukuru Mwenyezi Mungu, timu yetu tulikutana kuanzia jana tukafanya mazoezi na leo tunafanya mechi ya mazoezi kwa ajili ya mchujo kama unavyoona kupata timu yetu ambayo tutashiriki nayo kombe letu hili la Wazazi Cup mkoa wa Dar es Salaam.
Na mmeanza kucheza mechi na nani? Je, ni kipimo sahihi?
Tunacheza timu na tunacheza mechi na timu ya Upanga Mashariki. Hawa wanafunzi wa vyuo wamechanganyikana, yani vyuo vikuu vyote hivi vya CBE ya vivyo kuwepo eneo la Upanga Mashariki ndio tumewaita, combination yao moja wamejiunganisha, wamekuja tunacheza nao training ili tuweze kuona timu yetu tutakwenda nao kuanzia tarehe 22 tutakapocheza mechi yetu ya kwanza.
Na mechi yenu ya kwanza mmejiandaa kuingia na wachezaji wa aina gani hasa? Ni hao hao ama tunategemea tuone maingizo mapya?
Kutakuwepo na maingizo mapya, tumezificha silaha zetu. Kuna baadhi ya wachezaji watakuwepo, utawaona pale pale, itakuwa surprise.
Mimi nimeambiwa kwamba kuna moja ipo hapo ya Siseme, Abdalla Siseme.
Abdalla Siseme atakuwepo pale kama dimba la juu pale, na baadhi ya wachezaji wawili watatu wachomekea kuja kuwatia nguvu vijana wetu kuiunganisha timu yetu. Tuwe na timu moja ambayo tuna imani kabisa tunaweza tukafanikiwa kutoa madaraka ya kombe hili la Wazazi Cup mkoa wa Dar es Salaam.
Msimu uliopita nusu finali iliwakwamisha, ndio kilikuwa kikwazo kikubwa nusu finali. Msimu huu kama mwenyekiti, mmejiandaaje sasa kusema kwamba hatutaki tuishie hapo? Na mbinu zenu ni zipi sasa kwenda kutumia?
Lengo letu moja ni kwenda kuchukua kombe hili hapa la Wazazi Cup. Kwa hiyo sisi tumejipanga pamoja na kamati yangu nzima na viongozi wetu. Mwenye timu yake alikuwa yuko safarini, tunamwombea Mwenyezi Mungu arudi salama. Akifika alikuwa umra, akifika hapa tutamkabidhi timu na ndio tunamtegemea. Hii timu ya Wazazi Cup, lakini mdhamini wetu mkuu ni Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu, mbunge wetu. Na hata mwaka jana ndio alitusapoti sana tukafikia pale tulipofika nusu finali. Na safari hii kasema yeye mwenyewe anataka kombe na atajitoa kwa hali na mali. Kwa hiyo napenda kutumia fursa hii na kuomba wadau wengine wote wa jimbo la Ilala watusaidie, watupe kampani ili tuweze kufanikiwa. Timu ni gharama kama unavyoona na hatuna mfadhili, ni wenyewe sisi tunajitolea. Kwa hiyo naomba kwanza na viongozi na wapenzi wote wa michezo katika jimbo letu la Ilala watusapoti, watutie nguvu tuweze kufikia hapo tunapotaka kwenda kufika kulitoa kombe hili. Kama unavyojua michezo ni gharama. Wachezaji wanaposha, wanataka kulipwa ili tuweze kufika. Hao unayataja majina kila Seseme hawawezi kucheza bure hao. Lazima tuwawezeshe ndio ili tuweze kufanikiwa.
Naam, mwenyekiti, leo mnacheza mechi ya kirafiki na combine ya vyuo. Yeah, tunategemea kuona kwamba kuna baadhi ya watoto ama vijana wa chuo mtawachukua kuwaingiza katika timu.
Jukumu hilo nimewachia makocha wangu kama unavyowaona, wanawaangalia kama wataperform vizuri tutawaingiza kwenye timu.
Bwana, mimi nikushukuru sana mwenyekiti na nikutakie kila la heri. Ila Jumatatu nikuahidi tu nitakuwa pembeni yako kuangalia presha yako inakuwa.
Okay, karibu, tutakuwa tuko vizuri na tunatoa ahadi kwamba tutafanikiwa. Kila la heri, sie yetu dua tu.
Amin mwenyekiti.
Amin.